Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Kwa majina ni nani na ni mkazi wa wapi kwa hapa Morogoro?
Mimi naitwa Michael. Mimi ni mkazi wa Mwembe Songo, Morogoro. Naam.
Unasapoti timu gani? Tunafahamu katika vilabu vikongwe hapa nyumbani lazima kuna klabu kimoja ambacho utakuwa ni mdau mkubwa.
Mimi mdau wa Simba.
Simba Sports Club.
Naam, naam, naam.
Sawa sawa. Kwanza tuanze kuongelea ishu ya Juni 30, 2023. Ugeni mkubwa sana Morogoro kuhusiana na kampeni ya mechi ya hisani ya kurudisha kwa jamii kwa wale ambao wenye mahitaji, ni jamii, mechi tu ya hisani, sio ngao ya hisani, ambayo inarudisha kwa jamii vijana wa hapa nyumbani kutoka ardhi ya nyumbani ambao wanacheza kwenye vilabu vikubwa watakuja kucheza hapa. Kutakuwa na timu ya Kibwana na timu ya Dickson Job ambayo itakuwa na mastaa mbalimbali. Itachezwa tu uwanja wa Jamhuri hapo ambapo wadau wengi wataenda kuona wale ambao wachezaji wao wakiwa wanawaona kwenye NBC Premier League wakisakata kabumbu kwenye uwanja wa Jamhuri hapa hapa katikati ya mkoa wa Morogoro. Na lipi la kuongelea kwenye hilo?
Mimi naweza nikasema kwamba ni jambo jema, lakini kwa kweli kwa nchi yetu kama Tanzania na masikitiko fulani ambayo naweza nikayatoa kwamba bado tuko chini katika kutengeneza vijana. Vijana wetu wa Kitanzania wengi tunajivunia kina Mayele, wageni, lakini Watanzania tunapenda mpira, kuona mpira, lakini kutengeneza vijana wetu tuko chini sana. Ndio, ni jambo jema kwa sababu litafanyika Morogoro, na sisi wengi tunapenda mpira, hata kwenye vijiwe kama hivi. Yaani mada kubwa sana ni mipira. Naam, tunapenda sana mpira, lakini ndio hivyo, mara nyingi sana tunaona wageni, na hata sasa hivi ukiangalia magazeti kila mmoja anakimbilia kuona nani kasajiliwa na viwango vyake.
Wanaamini sana mchezaji wa kigeni kuliko
Naam, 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 naam. Na sasa hivi ukiangalia hata kwa sababu kuna viwango vya wachezaji wa ndani na wachezaji wa kigeni, tunapata shida sana kujua nani atatufanyia vizuri kwenye vilabu vyetu, hasa wa ndani. Ndio.
wakati ilikuwa ni dirisha kubwa la usajili msimu uliopita, Simba Sports Club ilisajili mchezaji Habibu Kyombo. Wengi walisema ni usajili ambao labda Simba hawakupaswa kusajili mchezaji kama yule. Wewe leo ulipokeaje ikiwa ni mchezaji mzawa kutoka hapa nyumbani amesajiliwa kwenye klabu ya Simba? Wengi tunataka mchezaji anatoka Cameroon, mchezaji anatokea DRC Congo hapo, mchezaji anatokea Ghana, vitu kama hivyo. Labda wachezaji wetu wanakuwa wapi wa kibongo zaidi mpaka wanakuwa hawaaminiki na wadau wa soka hapa nyumbani?
Mimi kwanza, kitu cha kwanza ambacho ninachokiona ni kwamba vipaji mara nyingi sana tunakuwa tunaokota okota tu, sio wachezaji waliotengenezwa. Yaani ni mtu ambaye ana kipaji chake, ameonekana Mwembe Songo pale anacheza kwenye uwanja wa Mwembe Songo, utakuta kwamba hata wa TFF utakuta wanaokota okota tu, lakini hawana academy ya kuandaa wachezaji. Utakuta kwamba wanakuja makocha wanaangalia, kama unavyosema yule mchezaji alionekana amecheza vizuri kwa sababu alishawahi kutoka nchi na akarudi Kiombo, lakini matokeo yake utakuta kwamba, unajua, mara nyingi sana sisi mashabiki tunapenda mtu anayefunga, mtu anayeonyesha udambu udambu uwanjani. Sasa Kiombo alionekana bado wageni wanamzidi, yaani ule udambu udambu tuliokuwa tunategemea hana. Hata kwenye kikosi kocha anapata shida sana kumuingiza Kiombo. Ni kweli aliingizwa kwa mbwembwe tukitegemea kwamba alishacheza mpira na alikuwa anacheza vizuri, lakini tunakuwa wepesi sana wa kushuka viwango kutokana na kwamba tunatumia nguvu nyingi sana, lakini sio vile vipaji. Unajua bwana, shule nzuri, kwa sababu shule unajifunza mwingi. Yaani ukiwa umesomea mpira, mwalimu anakuja tu kuongezea vitu, ndio maana ya elimu. Sasa tukija tu kipaji, tunajua kucheza masodo kwenye mauwanja wetu, alafu hatujaenda shule, tuna tofauti kubwa na waliotoka shule, na ndicho kinachotuangusha vijana wengi sana wa Kitanzania. Hatuna academy, na hata kama zipo utakuta kwamba hatuziwekee vipaumbele. Kwa mfano Wako vijana wale walishawahi kucheza wakateletea makombe kutoka nje, waliwika kwa muda mfupi tu wakapotea. Mpaka leo ukiwauliza wako wapi wale vijana walipelekwa mpaka bungeni kupewa hongera, wako wapi? Si ajabu warudi kwa masojo mauwanja ya mtaani kama Mwembe Songo pale ni. Unaona? Kwa hiyo hatuweki kipaumbele kwa wazawa kuinua vipaji vyao na kuviimarisha. Sasa hivi tumebenzi kuangalia Kongo wapi nini. TFF ingefanya mpango itengeneze na kuangalia vijana wetu wale wenye mpenzi wa mpira. Kwa sababu hata sasa hivi ukienda pale hapo kikundi hapo kuna vijana wanacheza pale. Wanajua kucheza vizuri lakini wanaishia pale pale. Hawawekewi kipaumbele.
Turudi sasa kwenye hapo hapo kwa vijana wa Kitanzania. Tuna kijana anaitwa Jonas Mkude. Sasa hivi anasumbua sana magazeti kutoka kwake Simba. Amekuwa pale Simba takriban miaka 13 kama sikosei, kuanzia timu ya vijana amecheza Simba kwenye mafanikio mbalimbali amepitia. Sasa hivi bwana, kuna tetesi yasemekana anaweza akaingia Young Africans. Afisa habari wa Young Africans amekuwa na kauli yake sasa hivi akitetea jezi namba 6, akizungumzia tu jezi namba 6 anayekuja watakuwa ni balaa. Watu tayari wameshapitisha, inawezekana akawa Jonas Mkude. Taarifa hizi unazipokeaje? Mchezaji wako ambaye tunaweza kusema ni key player kutoka Simba Sports Club, amehudumu muda mrefu kwenda kwa wananchi wa Jangwani.
Kwanza nampongeza Mkude kwa sababu Mkude kama wanavyokuambia ni zao la Simba. Na ndio maana kama gazeti la leo nimesoma wanasema inabidi apewe heshima yake. Apewe heshima yake kwa sababu ni mchezaji amechezea pale Simba na ana misimu mingi pale, ni mzoefu. Lakini mimi kwa upande wa Mkude naona, unajua Simba kilichotuangusha sana msimu uliopita ni tatizo ambalo hata TP Mazembe imeliona, wachezaji wamechoka. Timu nyingi wanaofanya vizuri wana wachezaji ambao bado damu ni changa. Unapokuwa wazee unakuta wakati mwingine viungo, unajua kuna umri nao wa kucheza mpira. Mkude kama tunavyoona kwa kweli kashachoka, kashakuwa mtu mzima, kashatumika sana. Unajua Simba imefanya vizuri sana misimu kadhaa iliyopita na Jonas Mkude akiwepo. Wamefanya kazi nzuri. Mkude sio kwamba tunamlaumu au kafanya kazi kubwa. Tumeenda mara ngapi robo finali Simba, Mkude akiwepo ndani. Katumika sana, ni kiungo mmoja ambaye alikuwa matata anategemewa, lakini umri nao
Lakini Yanga wanamuona yeye ni dhahabu, ndio maana wanamtaka.
ndio tatizo la timu zetu. Hata sasa hivi nimesoma hapo, oh, huyu kiungo mzuri, sijui mpira unakaa, sijui yani tunapamba promote. Huyu kiungo yuko hivi na wanaongea vile, lakini mwisho wa siku hawaangalii uhalisia. Mkude kachoka. Anajitahidi, hata pale nimuona alishawahi kuingia mechi kadhaa, aliruhusiwa akacheza, lakini unamuona kabisa anakuwa mzito hata kugeuka, kashachoka. Sio kiungo yule Mkude tunayemjua zamani.
Sema gari litawaka Jangwani pale.
Litawaka, umri nao mjomba, umri nao umeenda. Hivi tunaweza tukasema hata nanio yuko Mkude, wako wengine tunaona wengi pale. Yaani kinachowasumbua tayari washakuwa wazee. Hata TP Mazembe si unaona ilivyokuwa nzuri. Lakini ukiangalia ni wale tuliocheza nao zamani, sio ile TP Mazembe akina Samatta sasa hivi. Wamekaa mpaka wamechoka. Kwa hiyo sasa hivi kuingiza damu mpya, timu nyingi zinavyofanya vizuri, unaona wana damu mpya, vijana wanaojua kunyumbulika, kugeuka. Lakini ukiwa mzee, si unamwona hata kulikuwa na mchezaji wetu tunamuita nusu chuma, nusu mtu, Onyango. Ha, ilikuwa nusu chuma kweli. Lakini sasa hivi anafika mahali mpaka anazidiwa, anashika mashati, anavuta sasa mashati.
Sasa hivi tena sio nusu chuma.
Ah, tayari nguvu zinaisha, umri nao
Wapinzani wako au tunasema watani wako, Young Africans, msimu unaofuata bajeti yao ni bilioni 20. Msimu umeisha, ametusomea mapato na matumizi bilioni 17 umeisha, mafanikio mpaka kwenye fainali kulapoenda kombe la shirikisho. Sasa msimu unaofuata anatenga bilioni 20 kiujumla. Wewe kama mdau wa soka unaona mafanikio yanaenda kuwa kwao kutokana na kutenga pesa zaidi? Wamezidi hapo takriban bilioni 3 wameiongeza.
Labda tu ninaweza kasema kwamba kwanza Yanga wana bahati, sio mpira.
Kwa nini?
Wamepata bahati hivi. We, timu inashuka daraja inaenda nusu fainali, unasema hiyo timu ina kiwango? Ile timu waliocheza nayo Afrika Kusini imeshuka daraja, lakini ndio ilicheza nusu fainali. Wangecheza na Wydad wako nusu fainali, Tungejua kweli Yanga iko juu. Nacho washauri watani wangu, wasajili wasione kwamba wana timu. Wasione kama wana timu.
Wametenga bilioni 20.
Wasitegemee ile timu iliyoshuka daraja msimu ujao ipo. Na sasa hivi najua kwa sababu wanajiona wamefanya vizuri na nini, watakuwa wamebweteka. Ndio tatizo la timu zetu Simba na Yanga. Utaona tayari wameona tayari hawatavunja timu. Jamani, wasajili wasitegemee walizocheza nazo mwaka huu, msimu huu unaoisha huu ulioisha, watacheza nazo tena msimu ujao. Watakuja kushangaa. Watakuja kushangaa, nakwambia watakuja kushangaa.
Wamemleta mwalimu wa mpira mkubwa Gamondi.
Baba mpaka Nabi amekaa pale. Ukumbuka kwanza alitolewa na Simba kule. Akaja pale kidogo akaiunganisha, akakaa nayo kidogo akawa. Lakini wanamleta leo, wategemee mafanikio leo. Ah, jamani. Wanasema hata Roma haikujengwa siku moja. Kwa hiyo huyu anayekuja wasione kwamba yani tayari wamepata kocha. Hatujaona. Kwani sisi Simba si tulikuwa na kocha, tukategemea huyo kocha kiboko nini? Mwisho katuletea lete mzungu, lete mzungu. Na yeye alikuwa kocha. Alikuwa kocha anasemekana kwa mzuri. Unajua kingine nilichojifunza, huwa kila nchi ina mfumo wake wa mpira. Nakumbuka tuna kocha ambaye tulimuona kwenye timu za vijana hizi, timu za taifa, Kishingo. Simba alitushinda, lakini alivyotoka kwenye soka la nchi zingine alifanya vizuri.
Umeona Wydad Casablanca.
Umeona? Anaifikisha, lakini Tanzania alitushinda. Tuliona kabisa yani viwango vyake vya ufundishaji Tanzania haipo. Kwa hiyo mpira wakati mwingine inategemeana na mfumo nchi wanayotumia. Anaweza wakasema hajachezesha leo, mnajitengenezea ushindi. Ngoja tuone. Na ndio maana mara nyingi mimi sana naangalia usajili. Lakini moja kwa moja sishangilii kwa kuona usajili. Nashangilia baada ya kuona sasa wanacheza, tuangalie viwango vyao vikoje.
Sasa lakini performance ya Nabi unaionaje? Ambaye amekuwa na Yanga.
Ninapoisemea Yanga wana bahati na Nabi ana bahati. Hata huko alikoenda anaweza akatia aibu.
Kaizer Chiefs naona ametambulisha kocha mpya, Nabi amemweka pembeni.
Ndio hiyo nayo kuambia kwamba asije akacheza, tegemea atacheza na Marumo. Marumo kwanza alikoenda huko ndiko mahali ambapo Marumo imeshuka daraja, ina maana kuna timu nzuri zaidi ya Marumo. Marumo kucheza nusu finali imeonekana kama ngengeo. Walituambia sisi tumesaidiwa na nini? Na ugonjwa uliopita Simba, Corona, na wao wamesaidiwa, Mungu tukawasaidia kidogo nao waonekane duniani kupewa Marumo iliyoshuka daraja.
Mafanikio ya kwenye NBC Azam Sports Federation Cup miaka miwili. Wanataka kuniambia Nabi hakuwa na ubora ila timu ilikuwa na bahati?
Bado naona ni bahati tu. Kwa sababu unajua Nabi ni kocha ambaye kwanza alitolewa na Simba kule, akafukuzwa kwenye timu yake aliyokuwa ile Waarabu wale. Kwa hiyo kuja basi akakaa nayo akaijua na Mungu akamsaidia akapata bahati, amefikisha ndondokera kindondokera tu akafikisha Yanga ilipofikia. Lakini kumbuke Yanga na wao tiketi yao ilikuwa sio shirikisho, tiketi yao ilikuwa ni klabu bingwa. Kwa hiyo hata pale wasijione kwamba kama kweli wangeenda klabu bingwa wafikie mahali walipofika, tungesema Yanga iko vizuri. Lakini wale wameenda shirikisho, ambapo nakumbuka Simba ilivyotoka tu klabu bingwa ikarudishwa, wakaambiwa sasa mnaanza awali, nyinyi hamtaanza raundi ya pili kama mlivyoanza misimu mingine. Kwa hiyo pale sio mafanikio, mimi sio ni mafanikio pale.
Sasa nikushukuru bwana kwa time yako.
Nashukuru, asante, asante.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?